Karibu sana mwanafamilia wa Rick Media, nipo hapa kukujuza taarifa mpya kutoka Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kumteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Mheshimiwa PAUL MAKONDA kuwa katibu wa NEC. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na masuala mengine, imefanya mabadiliko madogo ya sekretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam PAUL MAKONDA kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Halmashauri Kuu pia imeridhia kwa kauli moja na kuielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendeshaji na uwekezaji wa bandari. Halmashauri Kuu ya Taifa CCM pia imemteua ndugu Rabia Abdallah Hamid kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Siasa na Uhusiano wa Kimataifa SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk ambaye ni katibu waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025.